Kwa vipindi vyote ambavyo vimepita,
We say thanks to God for that He's been able to help us with all the things that have passed.
na saa hii ni muda wa kusikia neno la Mungu.
And for now is the time to listen to the word of God.
Bila kwenda mbali, anayekuwa mbele yako si mwingine ni Apostle Elisha Muta Francis,
Without going any further, the one in front of you is none than Apostle Elisha Muta Francis.
na anayetusaidia kwenye kutafsiri lugha ya Kiingereza si mwingine, atajitetea kwa majina.
And the translator is none other than Chanceline Muta Francis.
Tunapatikana hapa Kansas City, Missouri.
And we're here in Missouri, Kansas City.
Kwa hivyo tunasema asante kwa nyinyi nyote ambao wa followers wetu,
And we say thanks to everyone that have been following us.
wale ambao wanatufollow kwenye mitandao ya kijamii,
The one that's following us on the family.
wale ambao wanatufollow Saturday, Friday and Sunday.
And for everyone that follows us on Saturday and Sundays, may God bless you all.
Mungu awabariki. Tunataka kusoma neno la Mungu
I'm going to read the Word of God.
ndani ya kitabu cha Luka sura 2 mstari wa 36 na 38 yake.
And we read in the book of Luke chapter 2, verse 36 to 39.
Tunasoma katika jina la Yesu.
And we read in the name of God.
Kulikuwa mmoja Ana na binti mke binti ya Fanueli wa kabila la Asheri. Alikuwa mzee sana, naye alikuwa na mume miaka 7 toka ubikira wake. Alikuwa mjane mwenye miaka karibu 88. Hakuondoka kwa hekalu, lakini alitumikia Mungu kwa kufunga na kuomba usiku na mchana. 38 ndio mwisho. Na yeye akitokea saa ile ile alishukuru Mungu, akapasha habari zake mbele ya watu wote waliokuwa wakitazamia ukombozi katika Israeli. Karibu kwa kusomea kwa Kiingereza.
We're reading the book of Luke chapter 2, verse 36 to 38. It says, "And there was a prophetess, Anna, the daughter of Paul of the tribe of Asher. She was advanced in years, having lived with her husband 7 years from when she was a virgin." 37. "And then as a widow until she was 84. She did not depart from the temple, worshiping with fasting and prayers day and night." 38 is our last one. "And coming up at the very hour, she began to give thanks to God and to speak of him to all who were waiting for the redemption of the Israel." Amen.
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 Tunataka kuzungumzia tema ambayo inasema tuchungie ahadi za Mungu kanisani.
And we're gonna talk about our topic for today is to wait for God's hope in church.
Tunataka watu wa Mungu ambao mnatufuata,
And we want everyone that's following us,
tunataka kufunza kitu kimoja
we want to teach you one thing that's gonna help you,
ambayo itakusaidia, ambayo itasaidia kwa wale wana masikio ya kusikia.
and it's gonna help us. For everyone that's opening their ears to listen, because we have ears but they don't listen the same way.
Maana tuna masikio lakini haisikia sawa sawa. Lakini kwa wale wako na masikio ya kusikia,
But for those who have ears that listen, we come to talk to you.
tunakuja na kukuhubiri ya kwamba tuchungie ahadi za Mungu mukanisa, promise za Mungu tuzichungie mkanisa,
We should wait for God's promise in church,
hapana nje ya kanisa,
not outside of church.
sababu tumeona watu wengi
And we've seen a lot of people,
wamepata mamesaje kwamba watabarikiwa,
they have received all the message that they'll be blessed,
lakini wamechunga zile baraka hawazione.
but they'll wait for all the blessings they're not seeing.
Huyu ni habari za Kristo alipozaliwa.
And these were about Jesus when he was born.
Yesu alipozaliwa, Biblia iko inasema kulikuwa mwanamke aliyekuwa na miaka 88 na alikuwa na mwanaume wakati alipoolewa wakamaliza miaka
When Jesus was born, the Bible says there was a woman and he was 84,
Mtu ameomba usiku na mchana,
The person I prayed for day and night.
lakini miaka inakuwa miaka 88 na bado maombi haijajibika.
But she was 84 years old, still her prayers were not answered yet. Kumbe
Haiko kukufia kumlango,
It's not about how long you stay on prayer.
haiko kufunga na kufunga chakula na kuomba.
It's not about how fasting and praying.
Hiyo hairuhusu Mungu, haiyaweza kumshurutisha Mungu akujibu. Hapana.
It has not given a chance to God for him to answer you.
Mungu kinachomshurutisha Mungu kujibu
For the thing that gives Jesus to answer all your prayers
ni relationship ambayo uko pamoja naye, ni ile utiifu uko pamoja naye.
is the relationship that you have with him. It's all the patience that you give in yourself.
Tumeona watu wameomba sana, tumeona watu wametabiri sana, tumeona watu wamefunga chakula, lakini wamebakia wale wale.
We've seen a lot of people that pray a lot. We see a lot of people that give all that kind of prophecy. We see people fast for food, but they stay the same people.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Tunaona watu ni wajakazi, tunaona watu ni watumishi, tunaona watu wanaomba sana, na unaposikia kwenye iko anaomba, unawazia analalaka mkifua ya Mungu, lakini maisha haibadilike.
We've seen a lot of women they pray, and we see all those pastors, and we see them pray day and night. And when you hear when he's praying, you just think like praying in God's chest. But the life does not change at all.
Kwa hivyo maombi haimshtule Mungu,
So the prayers did not scare God.
kwa sababu maombi ingemshtula Mungu, huyu mwanamke aliyeomba le premier jusqu'à le 30
If prayers were to shake God, so this woman who prayed every day from the 9th to December, she would have got her kid by then.
angeliweza kupata mtoto, lakini Biblia inasema hakukuwa na mtoto,
But the Bible says she didn't have one.
na ni mtu anaomba sana.
And so somebody who prayed a lot.
Kwa hivyo nashangalaka watu wako wanaingia kwa mtandao, tuko na maombi ya 5 jours, tuko na maombi ya 40 jours, lakini ukiona matendo ya ule mwenye iko na ile maombi ni matendo mabaya sana.
And that's why I get surprised when people go, oh, they say we have a prayers for 30 days. But if you say those or if you say their deeds are so bad,
Ukiona maneno yake ni mchonganishi sana, ni mnafiki sana,
and if you hear the words they say, it's just separating people. It's just hatred that they have in them.
na naomba maombi makubwa.
And they pray very big.
Biblia inasema hivi, mwanamke alikaa kwenye maombi wala hakuondoka ndani ya kanisa.
The Bible says, the woman said in prayer and did not leave where she was.
Biblia inazungumza Yesu akazaliwa, walipomleta ndani ya hekalu, huyu mwanamke akasema yaliyotabiri na nabii Yoeli kuzaliwa kwa Yesu Kristo, the King of the kings, the Father of the fathers, the Master of the masters, mfalme wa wafalme, Mungu mkubwa, Mungu mwenye nguvu.
The Bible says, and Jesus was born. When they brought him in the temple, and this lady said, whatever that was said to by the prophet, that the birth of Jesus Christ and the King of the kings and all the power of the fathers and the master of all masters, the King of the kings, the God of the great, the God of power, praise God.
Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mwanamke akasema, mimi sitatoka mkanisa, kama ni kukufa nikufia kanisani, kama ni kuonia, kama ni kuwina niwinie kanisani, kama ni kupandwa nipandie kanisani, kama nitakomaa nikomalie kanisani.
And this woman said, she said, I will not get up in the church. If I have to die, I'll die here. If I'm not Christ, gonna stay here. If they're gonna lift me up, it's just gonna be from here. So I'm gonna get all this from here.
Huzuni yenyewe iko hizi siku, watu wako wanakimbia kanisa, wanaenda makaburi, watu wamekimbia kazi ya Mungu,
The sadness that's here these days. People are running in churches and going to company. They run away from the work of God.
watu wameacha kanisa,
They have left the church of God.
wamekimbia,
They have run away
maana ahadi zao zimekataa kutimia.
because of how long the prophets have been taken.
Huyu mama ahadi zilikataa.
And this woman her promises stopped.
Kuzaliwa kwa Yesu kulitabiriwa, lakini haikuwezekana azaliwe pale pale.
And the birth of Jesus was declared. But he was not going to be born right away.
Kizazi cha Daudi mlitoka unabii toka ndani ya Israeli ya kwamba ndani ya kizazi cha Daudi humo ndimo mtazaliwa mkombozi, na huyo mkombozi atakomboa dunia yote mzima.
In the king of David, they came from all the kind of prophets, the Israel. And they said that in the God of David, there was going to be born a Savior. And this Savior is going to save the whole world.
Lakini mama kumuona Yesu wapi?
But when the woman said Jesus where?
Mama kaolewa, Yesu hajazaliwa,
And the woman got married, but Jesus was not born.
na unabii shakatoka
But the prophet was already out.
miaka 88.
And 84 years old.
Mama anaomba, he's insisting.
And they've been fasting and praying.
I want to tell you this, my brother.
Nataka nikwambie kitu ndugu yangu.
Nataka nikwambie hii kitu.
I want to tell you this.
Kuna kuinsist katika maisha yako, kuna kitu unapaswa insist.
There is a thing of insisting in your life. There's something that you have to be insisting in.
Lakini wewe kwa dakika kidogo tu unaruka.
But you Just a few seconds, you run away.
Ka problem kadogo naruka.
Little problem, you disappear.
Kidogo kashida tu kadogo, mimi navieba.
A little problem, you just disappear.
Mimi naviachia hapo.
You just drop it and leave it to you.
Wewe unawaachia hapo ndio.
Leave it to them.
Wewe haviko vyako.
It's not for you.
Ndio maana havikuone.
And that's why it does not concern you.
Na ndio maana unasema utaviacha.
And that's why you say you're going to leave.
Huyu mama Ana.
And this woman, Anna,
Hapana Ana mke wa Penina, hapana Ana ndugu au mbanda yake na Penina. Hapana ule Ana.
and it's not about Anna, the other lady of Penina.
Huyu ni Ana ambaye iko mkitabu cha Agano Jipya,
And this Anna is in the New Testament.
ambaye alikuwa katika ni binti ya Fanuel.
And she was a daughter of Phanuel.
Na huyu mwanamke amekomea mkanisa na alichungia ahadi yake mpaka muone Masia.
And this woman, she stayed in church. And she waited all her promises until she sees
Nataka nikuambie, usibanduke muahadi, usitoke pale kwenye upo, maana hapo hapo ndio kuko baraka zako.
I want to tell you, do not run away from your Don't run away from your promise. Because where you are, that's where your blessings is.
Wengine wamekosa baraka
A lot of miss their blessings
kwa sababu ya kukosa uvumilivu.
because they don't have patience in them.
Wengine wamekosa baraka
A lot of them have missed their blessings
kwa sababu ya kukimbia kanisa.
because they run away from church.
Unamtafutia hapa leo, hayupo, unamkuta kwa kanisa ingine kesho.
You find them here today, he's not there. Then you find them the other church again.
Akiingia mkanisa posho mbili, anaenda kwingine posho mbili.
If she entered the church for 2 weeks, the other next 2 weeks and she has come a Christian to all people.
Amekuwa kahaba wa Mkristo, na Wakristo kama wale hawabarikiwe, na Wakristo kama wale hawakomale kiroho.
And that's the type of Christians they don't get blessed. And that's why they don't grow into believing.
Ukimuuliza baba wa imani hata kueleza.
And if you explain to them or try to tell them the type of church, they don't understand.
Ukimuuliza kanisa, doktrine ya kanisa haelewi.
And if you ask them the system of church, they don't know.
Ukimuuliza maana ya doktrine na maana ya kanisa ambayo alitembea na doktrine haelewi.
And if you ask them the meaning of the church or the church that does not work with doctrine, they don't know.
Ndiyo maana nakuja na kukuambia hivi,
And that's why I come to and I tell you,
chungia ahadi yako mkanisa, hapana nje ya kanisa.
wait your promises in church. Not outside of church.
Chungia ahadi yako.
Wait for all your promises.
Wewe kijana, wewe msichana, kama Mungu alisema utaolewa, haiko kwa jirani ndio utaenda.
And you as a man, and for you as a lady, God say you're going to get married. It's not on the neighbors, that's why you're going to wait for all your blessings.
Chungia ahadi. Ahadi yako naichungia mwenu, unakaa kwenu, unakaa ukiomba, unakaa ukivumilia.
You should wait at your house and pray. Wait and pray while you wait while you have patience.
Kijana mwenzangu mwenyewe uko unanisikia, baraka zenye Mungu alikutabiria ukizipata, wewe utasubiria pale kwenu.
And for you as a man, the blessing that God gave you and you find you have to wait where you're supposed to be.
Mimi si nyumba yenu ni ya umaskini.
It doesn't matter how broke your church is.
Najua kuna watu ambao wanafia jamaa zao haya,
A lot of people, they get embarrassed because of the way how they live.
lakini mimi ninakuambia hivi, mama yangu hata kama agonjwa mafunzi, huyo ni mama yangu, huyo ni mama.
But for me, I can't tell that tell you. Even if my mom is sick, she will still be my mom. She will still be a mom.
Hata gonjwa mafunzi, hata katiwe mguu, huyo ni mama yangu.
Even if she has some sickness, even if she has an she will always be my mom.
Mimi kukuwa hapa leo, kusikia injili ya leo, ni sababu mama alinizaa.
I'm here for today. Listen to the preaching for today. It's because of my mom gave birth to me.
Kwa hivyo sitamdharau.
That's why I will not insult you.
Wewe mwenyewe uko na mapepo ya kudharau jamaa, uko na mapepo ya kukritikia mama aliyekuzaa, uko na mapepo ya kukritikia wakubwa wako, uko na mapepo ya kukritikia kila mtu.
And for you who are the way of insulting your family, for you a way of destroying your family, and you have your own your family, you're denying everybody in your family.
Hauna baraka.
You don't have any blessings.
Hata baba kuwe mlevi, huyo ni baba tu.
Even if your father is a drunkard, he's still going to be your father.
Hata kuwe hana kazi, huyo ni baba.
Even if he has a he's going to always be your father.
Hata kuwe hana shule, huyo ndiye baba.
Even if he doesn't have school, he'll forever be your father.
Huyo ndiye iko na baraka zako.
He's the one that has your blessing.
Umo umwenu ndio mko na baraka zako.
He's the one home that has all your blessings.
Oh, mule pastere mule mkanisa mwingi yake watu.
Or the church does not have people.
Mule mwenye hamuko watu, ndio mwenye mko baraka zako.
In that place that there's no people, that's where it's all your blessings.
Ukikimbia unakimbia baraka zako.
If you run away, you run away your
Ukitoka umetoka baraka zako.
You just run out from all your blessings.
Kwa hivi watoto wa Mungu,
That's why, children of God,
kama wametutabiria,
if they have given us on the prophet, just sit down and be patient until your promises are.
kaa sana, chunga mpaka ahadi yako itimie. Huyu mwanamke alisubiri
This
Usiwazie katika kuolewa ndimo baraka zako zitafunguliwa.
Don't run into getting married and think that's where your blessings will be open.
Usikimbilie kuoa, uwazie ndio unaenda kufungua baraka zako.
Do not run into marriage. Don't think that's when you open all your blessings.
Mkuoa mna matatizo.
In being married, you're going to very bad trouble.
Tumeona kijana aliyekuwa mtiifu ndani ya jamaa,
And we saw the kid that was a patient in the house, that respected her mom and that respected his father brother.
aliyeheshimu baba na mama, aliyeheshimu kaka na dada, lakini alipooa akakuwa mtu mwenye hasara ndani ya jamaa, akakuwa mtu wa kudharauliwa, akakuwa mtu wa kukataa jamaa, na jamaa ikamkataa.
But when he got married, he became somebody who was not understanding. And he became somebody who was not and he denied all his family. And then the family also denied.
Kwa hivyo huyo amekosa baraka za kijamaa.
That person that missed all the family blessings.
Tumeona wadada wengi wameolewa na wanaharibu jamaa, wanaolewa ndani ya manyumba na manyumba zinaharibika, wanarudia kumakwao, na wengine wanabakia wako mregret.
We've seen a lot of sisters, they get into marriage, and then they destroy their whole family. They get married into families, all their family get destroyed, and then they go back to home. And some of them, they stay regretting their life.
Anafanya tu raha ya ile wakati walikuwa mufiance,
And she also did only the joy for being fiancé.
anafanya raha tu wakati wameingia miezi 2, miezi 3, lakini miezi mingine ni mateso, mateso makubwa, maana haukuvumilia, haukuchunga baraka zako.
And also after the 2 months or 3 months, they enjoy. But the next time is a lot of suffering. Because you were not patient. You did not wait for all your blessings.
Mume ambaye ungeolewa naye wa mapenzi ya Mungu hapo ndio mwenye alikuoa.
The person that you were supposed to get married is not somebody you got married to.
Mke ambaye uliolewa, mke ambaye ulioa haiko ndio mwenye ungeoa, sababu haiko mapenzi ya Mungu, maana haukuvumilia.
Because the woman you got married to was not the one of God. Because you were not patient.
Na ndio maana ndoa nyingi ziko ndani ya matatizo.
That's why a lot of marriage, they come into a lot of troubles.
At least wandugu zetu ambao wenye mko Afrika,
At least the people in Africa.
lakini watu ambao wako katika nchi za Ulaya, tumeona ndoa imekuwa ndoano.
But people who are in the outside state, and they see marriage has become marriage.
Tumeona mtu anajiswali, kwa nini niliolewa?
And you see a woman control herself, I wonder why they got married.
Wengine wanafurahia kuolewa, wengine wanafurahia kuoa, lakini wengine imekuwa uchungu, maana hawakusubiri muda wa Mungu.
But then they enjoy themselves in marriage. And others, they enjoy getting married. But then after 2 months, it becomes trouble. Because they did not wait for the time of God.
Kuolewa haitamaliza magumu yako,
Being married won't finish all your problems.
na kuoa haitamaliza magumu yako.
And all being married does not take away all your problems.
Kenye kitamaliza magumu yako ni kuvumilia ndani ya kanisa, ni kuchunga neno la Mungu, ni kusubiri ahadi za Mungu, ni kusubiri kutaka kwa Mungu.
The only thing that will finish your problem is for you to be patient in church, it's for you to wait for the word of God. It's for you to wait and listen to the word of God. For you to wait and seek for God's desire.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Praise God.
Mungu wangu akubariki.
May God bless you all.
Tulia kwenye huko, chunga muda wa Mungu.
Just be patient where you are. Just wait for God's time.
Mume wako anakuja, tulie.
Your husband comes, be patient.
Mke wako anakuja, tulie.
Your wife is coming, be patient.
Watoto wako watakomaa, tulia.
Your kids will grow up, just have patience.
Mungu anataka mtu mwenye kutulia.
God wants somebody who is patient.
Asante maana utakuwa patient.
We say thank you because you'll be patient.
Asante maana hautabakia vile ulikuwa.